Ya Mombasa. Tuhuma ya kwanza iliyowasilishwa dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua ni ukiukaji wa katiba. Mbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse anadai kuwa Gachagua anatuhumiwa kwa kuwatenga baadhi ya Wakenya kwenye uteuzi serikalini na ugavi wa rasilimali za nchi kinyume na kiapo cha ofisi yake. Gachagua anatuhumiwa kwa kuwabagua Wakenya wanaishi kwenye maeneo ambayo hayakumpigia kura Rais William Ruto.
The House resolves to remove from office by impeachment His Excellency Honorable Rigathi Gachagua, EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, on the following grounds. 1, gross violation of Articles 10(2)(a), B, and C, Article 27(4), Article 73(1)(a), and Article and 2B, Article 75(1)(c), Article 29(2) of the Constitution, and Article 147(1) as read together with Article 131(2)(c) and D of the Constitution. That His Excellency the Deputy President has persistently made utterances threatening to discriminate, exclude, and unlawfully deny sections of the people of Kenya and regions of the Republic of Kenya equal opportunities for public service appointments and allocation of public resources. Ground number 2, gross violation of Articles 147(1) and 152(1) of the Constitution by undermining the President and the Cabinet and the effective discharge of national government's executive mandate. That His Excellency the Deputy President has made unilateral statements inconsistent with policy positions collectively adopted by the government and contradicted the President on critical matters of governance and the exercise of the President's function as a symbol of national unity.
Naam, kwingineko ni kwamba mojawapo ya tuhuma dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua ni kusababisha uhasama wa kikabila nchini kwa kuendeleza siasa zinazoonekana kutenga baadhi ya Wakenya ambao hawakumpigia kura Rais William Ruto. Matamshi ya Gachagua kuhusiana na hisa na makabila kwenye serikali yametajwa kama hujuma kwa uwiano na utangamano wa kitaifa na ni ukiukaji wa kipengele cha 13(1)(a) na 62 kuhusu sheria na uwiano na utangamano. Matamshi ya Gachagua yametajwa vile vile kama ya kuchochea mbili kuhusu sheria na uwiano na utangamano. Matamshi ya Gachagua yametajwa vile vile kama ya kuchochea uhasama wa kikabila ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wa taifa.
It is our allegation that on numerous occasions in the last 2 years, the Deputy President has used divisive language. He has described the Kenya government as a company. He has described the Kenya government as a shareholding company where it is only the shareholders of the company who should benefit. And it is our contestation that that particular shareholding language contradicts and contravenes and violates all the provisions of the Constitution that I have highlighted above. Mr. Speaker, the Constitution does require, even at the preamble, recognizes that Kenya is a multi-ethnic society. We have about 44, I think 45 ethnic groups in this country, big and small. And all of them are recognized by our Constitution, and all of them need to enjoy their equal rights. And the Deputy President has consistently told Kenyans in several places of this country that some will benefit from government and others will not benefit from government. Mr. Speaker, I need not waste a lot of time prosecuting this point, because those of you who listened to the Deputy President yesterday, he did admit that he has been using the shareholder and company language against Kenyans. Mr. Speaker, the office of the Deputy President is a national office. The territory of the Republic of Kenya is defined in the Constitution. The territory of the Republic of Kenya is known. The ethnic communities of the Republic of Kenya are all supposed to enjoy benefits from the government. And therefore, I am inviting members of this assembly to find that the Deputy President has breached all the articles Of the Constitution as contained in this ground.
Na mtazamaji, moja kwa moja sasa tuungane naye mwanahabari wetu Crispin Otieno, yuko katika kaunti ya Kisii ambapo amejumuika pamoja na wananchi ambao wamekuwa wakifuatilia matukio katika majengo ya bunge kuhusiana na hoja hii kujadiliwa na vile vile hatua zitakazochukuliwa baadaye mchana wakati Rigathi Gachagua atakuwa ni mwenye kufika katika kikao hicho kuweza kuhojiwa na kutoa ushahidi wake kirasmi. Crispin Otieno.
Nipo katika mpaka wa kaunti ya Kisii na vile vile kaunti ya Migori ambapo kuhusiana na mjadala unaoendelea bungeni, niko hapa katika eneo la Nyachenge ambapo nataka kutangamana na wakazi tu kutoka eneo hili watuambie tu kile ambacho wanazungumzia kuhusiana na mjadala la kumbandua naibu wa rais ama Rigathi Gachagua. Nataka kuzungumza na wakazi hapa waweze kutuelezea tu hisia zao ni zipi. Nitaanza na huyu bwana hapa, tuambie unaitwa nani, alafu maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea bungeni kwa sasa.
Yes, mi kwa majina naitwa Samuel kutoka eneo la South Mugirango, Nyachenge. Mimi ni maoni yangu ninaona ya kwamba Gachagua kama anaenda nyumbani, wacha waende na huyo mzee, kwa sababu mi naona hii uchumi yetu ya Kenya imekuwa mbaya. Otherwise, kwanza wameharibu uchumi, wacha waende wote nyumbani, tuchague wengine.
Asante sana. Wacha tuzungumze na huyu bwana hapa. Tuambie unaitwa nani? Jana ulisikia naibu wa rais alivyokuwa akizungumza na vile vile kwa sasa mjadala wa kumbandua unaendelea kule bungeni. Maoni yako ni yapi kuhusiana na vikao hivi?
Kwa majina kwanza, mimi ni Frederick Marube Nyakundi. Kwa maoni yangu nasema huyo Gachagua wacha aende nyumbani. Juu hakuna chenye anatusaidia, ameanza siasa mapema. Hiyo ndio maoni yangu.
Asante sana. Tunaye bwana mwingine hapa. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Evans Obir Ratemo kutoka hapa sehemu ya Nyachenge. Mimi kitu naweza sema Gachagua asikae impeached kwa sababu huyu Gachagua hizi allegations zote wanamwekea eti oo, mimi naona ni za uongo. Kitu wanamuuliza ni vile Gachagua ile hii time ya mswada wa pesa ilikuwa ipitishwe, yeye alikuwa anaambia watu, yeye alikuwa anasikiza kwa ground, lakini hao wengine wako wanasikiza kwa ground. So hao hiyo ndio kitu wanamuuliza kikubwa.
Asante sana. Na mzee mwingine hapa, hebu tuambie umekuwa ukifuatilia vikao vya bungeni, vile vikao vinavyoendelea kwa sasa.
Nimekuwa nikifuatilia hivi vikao vya bungeni, hata jana nilimuona Gachagua kwa TV, na kwanza nilimuona, hata mimi niliona kama alifanya kazi nzuri, sababu alijaribu kuomba hata msamaha. Kwa hivyo na mtu akiomba msamaha ni heri asamehewe, sababu hata Mungu anasema hivyo. Kitu ya pili, unajua uchumi imeharibika sasa. Kama ni uchumi imeharibika, tungejua kama Gachagua angienda uchumi inaweza kuwa ni vizuri aende, lakini kama uchumi haiwezi kuwa eti ametoka akae. Hiyo ni maoni yangu.
Tunao kina mama pia hapa karibu. Tuambie unaitwa nani, alafu wewe kama mama unaweza changia. Tunazungumzia suala la Rigathi kubanduliwa. Wewe maoni yako ni yapi?
Naitwa Josephine. Maoni yangu ninaonelea vizuri, kuteleza sio kuanguka, na mtu akiomba msamaha lazima asamehewe. Kwa hivyo Gachagua aendelee. Asante.
Pia tukimalizia, kuna mwingine hapa, tuambie unaitwa nani, maoni yako kuhusiana na mjadala unaoendelea bungeni kwa sasa.
Mimi ni James Manyara Joseph, ambayo ile kitu ningesema kwamba Deputy President angesamehewa kwa sababu ameomba msamaha. Kwa hivyo amejua mahali aliteleza, kuteleza sio kuanguka, awachiliwe waendelee kazi pamoja hadi watakapomaliza miaka 5. Asante.
Asante sana. Kabla tujamalize, tafadhali kwa sekunde chache.
Asante sana. Kwa majina ni Bernard Mumanyi kutoka Tabaka South Mugirango. Mimi nimeonelea hii maneno ya Gachagua wacha aende nyumbani kwa sababu alisema Kenya ni kampuni. Kama kampuni imeanguka na yeye wacha aende nyumbani. Asante.
Shukrani sana. Ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa eneo hili la Nyachenge hapa Mugirango Kusini, wakizungumzia kuhusiana na mjadala huo ambao unatarajiwa kuendelea mwendo wa alasiri, na vile vile wanasema kwamba wangali ange zaidi na wanaendelea kufuatilia matukio jinsi yanavyojiri katika bunge la kitaifa kuhusiana na mswada huo wa kumbandua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Nitakuwa nikiachia hapo na rejesha tena kwenu studioni kutoka eneo hili la Mugirango Kusini.
Mimi ni Crispin Otieno.
Crispin Otieno, asante sana. Kwingineko ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua aliyetuhumiwa kutekeleza makosa ya uhalifu wa kiuchumi kupitia kampuni 22 ambazo mbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse anasema alitumia kupata kandarasi za serikali na kununua mali. Mutuse anasema kuwa Gachagua alinunua kampuni za nduguye marehemu Nderitu Gachagua na anatuhumiwa urithi kama kisingizio. Hapo jana Gachagua alisema kuwa kampuni hizo ni za nduguye. Aidha, anatuhumiwa kwa kukiuka maadili kwa kufanya biashara na serikali ili hali ni mtumishi wa umma. Mutuse anadai kuwa Gachagua amejilimbikizia shilingi bilioni 5.2 katika kipindi cha miaka miwili tu.
Mr. Speaker, one other reason why I have provided the 20-something companies and the properties is also to demonstrate character. Some of these companies have not transacted. It is my prosecution theory that these are special purpose vehicles for purposes of money laundering and for purposes of preparation for money laundering. And therefore, one would wonder why the deputy president would have so many companies that are not active, except for the reason of waiting for a prime day for them to launder resources from government. Mr. Speaker, I have also listed many, many companies and suspicious transactions where companies were being paid as much as 100 million from the office of the deputy president. They are paid in the morning, and at noon they are withdrawing the money in cash. You are aware that under our regulations, you cannot withdraw more than 1 million shillings from the bank. But I have listed in schedules where in a singular day, as many as 10 transactions, cash transactions, were being done from monies that had been paid from the office of the deputy president. These are serious reasons to believe that the monies were being withdrawn for suspicious reasons. And for that reason, Mr. Speaker, I believe I have discharged my burden of proof, and this ground is proven beyond the required threshold, and it should be confirmed as a ground of impeachment.
Shahidi wa aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya kusambaza dawa na vifaa vya matibabu KEMSA, mbunge Mwengi Mutuse anasema kuwa Gachagua alitumia vitisho na kuishurutisha KEMSA kumpa mwanawe kandarasi ya kusambaza vyandarua vya mbu. Mutuse anasema hatua hiyo ni kinyume na maadili ya afisa wa umma na mgongano wa maslahi ambayo yalisababisha Wakenya kupoteza pesa za umma na mgongano na shirika la Global Fund lililokuwa likitoa ufadhili wa kimatibabu hapa nchini.
The Deputy President has breached Article 151B and Section 34 of the Leadership and Integrity Act. Mr. Speaker, in my bundle of evidence, I have the affidavit of Dr. Andrew Mulwa, which I would want displayed. Dr. Andrew Mulwa, Mr. Speaker, was the acting CEO of the Kenya Medical Supplies Agency. Kenya Medical Supplies Agency, through funding of the Global Fund, did advertise for a tender for purchase of mosquito nets to benefit Kenyans. The tender was worth about 3.7 billion. In this affidavit, Mr. Speaker, Dr. Andrew Mulwa avers that when he came to KEMSA, that when he was appointed as an acting CEO of KEMSA, and he came to office, he found the tender ongoing, and one day, the deputy president called him, threatened him, so that he could release a bid bond and pressured me to surrender to his proxy the original bid bond submitted by Sobika Impex for the above tender. He told me that he would send a proxy to collect the original bid bond. He goes further to state that Dr. Ikuno Rigathi, who is a son to Rigathi Gachagua, the deputy president, called me and sent me a WhatsApp message from his mobile phone number, which is provided, claiming to be acting for and on the instructions of His Excellency Rigathi Gachagua. He asked for Sobika Impex Private Limited's original bid bond for the above tender, which he said His Excellency Rigathi Gachagua was trying to collect from KEMSA. His Excellency the Deputy President did inform the country Falsely, that no money was lost. Mr. Speaker, you would know that this tender was funded under the Global Fund. And the Global Fund, through letters that we have exhibited, did cancel this funding. And therefore, the Kenyan people lost up to 5 billion Kenya shillings and as well a relationship with the Global Fund, which is a major partner in our health sector.
Kwenye shutuma nyingine, naibu rais Rigathi Gachagua anatuhumiwa kwa kumhujumu bosi wake Rais William Ruto kwa kutoa taarifa za kukanganya ama kupinga kauli za rais. Kwa mujibu wa mbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, Gachagua amekuwa akitoa taarifa zinazokinzana na rais kuhusiana na sera za serikali na uongozi wa taifa kinyume na katiba na vilevile sheria za umoja wa kitaifa. Mojawapo ya matukio yaliyotajwa ni taarifa yake kuhusu utendakazi wa idara ya ujasusi wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z mwezi Juni.
The evidence of Mercy Wanjau in the form of an affidavit that cabinet makes decisions and the deputy president defies. I have video clips in Nyanza where the president did direct. In fact, he said it is primitive for people to say that certain sections of the country cannot receive development by virtue of how they voted in the last elections. And then immediately thereafter, the deputy president repeated his shareholder Kenya government company utterances, directly contradicting the president. In that arrangement, Mr. Speaker, I am submitting that that is insubordination, and the evidence that we have tendered in the interest of time on record is enough to prove that ground, and members should be able to approve that the Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, has been undermining his boss, has been undermining cabinet, and therefore is guilty of the offense of gross misconduct in terms of insubordination. Mr. Speaker,
Mbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse pia anadai kuwa naibu rais Gachagua alihujumu uhuru wa mahakama kwa kumtishia Jaji Esther Maina ambaye alitoa uamuzi kuwa shilingi milioni 200 zilizokuwa zimetwaliwa na serikali zilipatikana kwa njia ya ufisadi. Gachagua alitishia kumshinikiza Jaji Mkuu Martha Koome kumchukulia hatua Jaji Maina na baadaye kumuondoa ama kuondoa tishio hilo. Gachagua alipoteza shilingi milioni 202 mwaka 2022 baada ya Jaji Maina kuagiza akaunti zake 4 zizuiliwe.
Article 160 of the Constitution speaks to the independence of the judiciary. Mr. Speaker, in our bundle of documents, at page 145 to 163, we have attached the decision of Lady Justice Esther Maina, where the Lady Justice Esther Maina found that 200 million shillings assets of His Excellency Rigathi Gachagua were proceeds of crime and directed that the same be forfeited to the state. In intimidating the judge, the deputy president, in a public statement, accused the judge of corruption and did state that he will file a petition for the removal of the judge solely because the judge found him culpable of crime, of economic crimes. Mr. Speaker, you see, in terms of rule of law, Parliament makes laws. The judiciary interprets those laws and makes decisions. Members of Parliament must ask themselves what kind of a country we shall have if a judge makes a decision that does not favor me, then I will resort to personal vendetta against that particular judge. Mr. Speaker, I will be playing shortly a clip where the Deputy President did threaten to occasion the removal of Justice Esther Maina on ground of our finding that he was culpable of money laundering.
Naibu Rais Rigathi Gachagua anadaiwa kuhujumu rais kwa kwenda kinyume na makubaliano ya baraza la mawaziri, ambapo anadaiwa kupinga mpango wa kuhakikisha kuwa maendeleo yaliyoafikiwa kwenye vikao vya baraza la mawaziri vinaafikia Wakenya wote. Mutuse anasema kuwa Gachagua alikiuka majukumu ya ofisi yake kwa kuhujumu kazi ya baraza la usalama na maafisa wake kiasi cha kumdhalilisha mkurugenzi wa idara ya ujasusi Noordin Haji mbele ya umma. Aidha, ushahidi huo ulitolewa na katibu wa baraza la mawaziri Mercy Wanjau.
That is the Deputy President of the Republic of Kenya. By virtue of being the Deputy President of the Republic of Kenya, he is also a member of the National Security Council. The NIS is also in membership of the National Security Council. And therefore, the Constitution has provided fora where the Deputy President, in case he has any concerns, he can raise them within the official structures of government. Instead of doing that, he chose to be reckless, in complete disregard of the office, of the high calling of the office that he holds, the office of the Deputy President. It will be remembered that at this particular time, the country was at a security crisis, and inflammatory remarks would have led to the country disintegrating. Inflammatory remarks would have led to the social fabric of this country tearing apart. And therefore, by such doing, I am inviting the House to find that the Deputy President did mislead the public, the Deputy President did live below the expectations of the office that he holds, made unfounded, sensational statements, and therefore that ground should be upheld for his impeachment.
Mbunge huyo huyo wa Kibwezi West Mwengi Mutuse amesema kuwa naibu rais aliwadhalilisha wabunge kwenye kikao na wanahabari hapo jana. Amewataka wabunge kumtia adabu Gachagua, akisema kuwa aliwatusi, akisema kuwa hawakusoma hoja ya kumbandua ofisini kabla ya kumtaka aondoke.
Honorable members, this man called Rigathi Gachagua has already said that the members of parliament in Mount Kenya are either to Gunia, I don't know what that means, or are collaborators, and that he will take them home. He has already said that where I come from, we deserve no development in Ukambani. He has said that the people of Nyanza deserve no development. He has said that the people of Western deserve no development nor appointments from the government. He has said that the people of the coast deserve no development from the government. He has said that the people of Northeastern deserve no development from the government. Those are the people you represent. Those are the people you represent. As you rise up to vote, please have the best interest of your people at heart. I urge you, honorable members, as one of your colleagues. I urge you, honorable members, as one of your colleagues, when this motion is finally put to vote, please vote to impeach Rigathi Gachagua. Please vote to impeach Rigathi Gachagua on all the grounds. As I conclude, Mr. Speaker,
Wabunge bila shaka wamepata nafasi ya kudadisi hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua, huku wakionekana kugawanyika kuhusiana na hoja hiyo. Baadhi wamemkashifu Gachagua kufuatia matamshi yake hapo jana kwenye kikao na waandishi wa habari, wakisema kuwa aliwadhalilisha na kudunisha majukumu ya bunge.
Honorable Speaker, the Deputy President has taken himself and wants to be a tribal king of the Murima, ready to break the country, sow seeds of disunity for his own political gain. And this chamber, today, by the end of the day, we must have no deputy president who wants to balkanize this country. Honorable Speaker, the office of the Deputy President is a high office as established under Article 130. The authority of his office must be exercised within the provisions of Article 10(2), which anchors this principle of national unity.
It is easy, for example, Mr. Speaker, to talk about the confessions of the Deputy President regarding 600 million that his son under 30 years was able to acquire. And he says Without tabling any evidence that it was acquired from a bank. But he admits, Mr. Speaker, more importantly, two things. One, that the property in issue was government property irregularly acquired without the usual procurement processes. He also admits, Mr. Speaker, that the son was able to be given, a moratorium of 1 year not to pay anything while enjoying the proceeds. And the DP thinks there's nothing wrong with that. It is for good reason that the anti-corruption laws in this country do not limit themselves to the individual. They go to the spouse and the children. It is for such reasons.
We are not a court of law trying a suspect. We are a house of parliament which is required to just consider whether the grounds advanced are actually substantiated. Do we have reasons to believe that the grounds advanced are substantiated? Having listened to the mover, having looked at the documentation, and I confess we have burnt midnight oil looking at this particular motion and the supporting documentation, these grounds are substantiated.
Mara nyingi sana amezungumzia mambo ya kwamba nchi yetu ni kama kampuni na ni ya washikadau, na amesema ya kwamba washikadau hawa ni wale ambao tu wamepiga kura katika serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo basi kukiuka maadili katika kifungu cha 10, kwa sababu tunajua Wakenya wote wanalipa ushuru na Wakenya wote wana haki sawia, wale waliopiga kura kwa serikali na wale ambao pia walikuwa katika upande ule mwingine, kwa sababu ni demokrasia. Unaweza kuwa upande wa serikali na unaweza kuwa upande wa upinzani. Vile vile pia tunaona katika kifungu 147 kinasema ya kwamba yeye atakuwa ni msaidizi mkuu wa rais katika serikali, na msaidizi mkuu pia atakuwa ni naibu katika zile kazi ambazo rais anazifanya. Lakini je, vitendo vyake vimeonyesha mambo hayo? Vitendo vimeonyesha ya kwamba yeye si msaidizi.
It disturbs me so greatly when the deputy president is at the forefront demeaning women in leadership, particularly those he perceives his enemies. He has no respect for women whatsoever. He has made a scathing public attacks on a woman High Court judge. And in addition, he has been attacking women, and especially members of parliament, me and others included in this house. And therefore, he can never, and he has no respect for women, and he can never work with women. And for those few remarks, I support.
During the press conference in Mombasa on the 25th of June 2024, the Deputy President accused the Director General of NIS of providing faulty intelligence and firing some senior officers. As a state officer, and most importantly, as a member of the National Security Council. Under Article 240, the members of the National Security Council, at Clause 2B, the Deputy President is a member. He then cannot discuss intelligence briefs that come to his knowledge during the proceedings of the National Security Council. Again, with that, he has gone against the Official Secrets Act and his oath of secrecy. And even if he had any reservations, he has opportunity as a member of the National Security Council to raise it at the Security Council proceedings and even to raise it to the president in person, but not to come as if he's an ordinary citizen who is in the opposition and then speak about it in public. That is wrong. In fact, it is juvenile. It reveals him as a person who is unhinged and cannot control their tongue.
Mtazamaji, tunafikia mwisho wa taarifa zetu, lakini kama unavyoona kwenye runinga hapo, tunaona baadhi ya wabunge wakianza kurejea katika vikao. Kikao ambacho kitakuwa mchana kinatarajiwa kuanza mwendo wa saa 8:30, sekunde chache kutoka sasa. Kikao hiki ni cha kuendeleza hoja ya kumbandua nje ya ofisi naibu rais Rigathi Gachagua. Naibu rais mwenyewe akitarajiwa kufika katika kikao hichi mwendo wa saa 11 jioni na atakuwa na saa 2 kuweza kutoa utetezi wake kabla ya wabunge kushiriki kura aidha ya kumuunga mkono au kumuondoa. Lakini bila shaka ni matukio ambayo tutakuwa tunaonyesha moja kwa moja kwenye runinga uipendayo Citizen. Kwa hivyo endelea kutazama. Kwa sasa tunakwenda mapumzikoni kifupi tu, lakini tutarejea na vikao vya bunge.